Ni kawaida katika maisha watu kuwa na role model, kioo, mtu ambaye anamtazama, mtu ambaye anajifunza kupitia yeye na mtu ambaye anamshawishi kwa kiasi kikubwa sana kuingia katika jambo fulani. The same kwenye muziki, wasanii wamekuwa inspired na wasanii wengi ambao kwa sasa hivi wote wapo katika muziki. Unakuta msanii alikuwa akimtazama mwanamuziki fulani ambaye alikuwa akimvutia na kumshawishi kuingia katika muziki, and this time wote kwa pamoja wanashare kiwanda cha muziki, hususan kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Msanii Lody Music amewataja wasanii ambao amekuwa wakiwatazama na kuwasikiliza hata kabla ya kuingia katika muziki, hata kabla ya ngoma yake ya Kubali kufanya vizuri, ngoma ambayo ilimtambulisha vizuri katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Lody Music amewataja wasanii ASLAY, MARIOO pamoja na BRIGHT kama wasanii ambao amekuwa akiwaangalia na kutamani kufika walipo au zaidi yao. Kupitia kwenye moja kati ya chombo cha habari, Lody Music alifunguka kama ifuatavyo. Kabla ya kuingia kwenye muziki nilikuwa na waangalia sana ASLAY, MARIOO na BRIGHT. Nilikuwa na waangalia wanavyoweza, maana nilikuwa na waona wana umri mdogo na wameweza kuteka soko na watu wanawatambua vipaji vyao. Na mimi nikajiambia nitapambana kufika walipo au zaidi yao, na ninaona Mwenyezi Mungu ananijalia napata hata message zao, wanausifia muziki wangu na wanapenda ninachokifanya. Hayo ndiyo ambayo aliweza kuyazungumza msanii Lody Music akizungumzia wasanii ambao alikuwa akiwatazama na kuwasikiliza, yani ASLAY, MARIOO na BRIGHT, na alikuwa anatamani siku moja afike walipoweza kufika na hata kuwazidi. Na Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa asilimia fulani, kile ambacho alikuwa akikitamani Lody Music kimekamilika. Hii ni kwa sababu sasa hivi ukizungumzia wasanii wa kizazi kipya, wasanii wapya wanaofanya vizuri, lazima utamtaja Lody Music na ngoma yake ya Kubali ambayo ilimtambulisha vizuri, na pale ambapo anaiperform popote pale watu anaimba nao. Hii inaonyesha vile ambavyo wimbo huo ulivyoweza kuteka soko la muziki na hata pia kuwafikia watu wengi kwa hapa ndani ya Tanzania. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.